Afrika likitamatika hapa jijini Nairobi, wavumbuzi wachanga sasa wanapaniwa kupeleka nyumbani ubunifu waliojifunza kutoka asili tofauti za Kiafrika katika juhudi za kubuni fursa za baadaye kwa vijana. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo alitangamana na wavumbuzi wachanga waliohudhuria kongamano hilo kutoka barani Afrika wenye ubunifu wa kutaka vijana wa Kiafrika kusita kutegemea kazi za serikali bali wajitegemee kwa kazi zao wenyewe.
Kwa muda wa siku 4 zilizopita katika ukumbi wa mikutano wa KICC hapa jijini Nairobi, wajumbe na washikadau mbalimbali wamekuwa wakijihusisha na kongamano la vijana la uvumbuzi wa ushirikiano wa Afrika kupitia mijadala ya sera. Lakini wakati haya yakifanyika, wavumbuzi wachanga kutoka kote barani Afrika walikuwa pia wakionyesha ubunifu wao kupitia ujasiriamali. Hili ni soko la Hustler Bazaar, soko lililotengwa lenye maduka yanayokaliwa sio tu na Wakenya bali pia na vijana kutoka Uganda, Guinea, Msumbiji, Nigeria na nchi zingine za Kiafrika ambao walitaka kuonyesha ubunifu wao wa kipekee kwa wageni. Havwe Kanae anaongoza kundi la vijana wa Uganda wenye biashara tofauti na dhamira ya kuunda nafasi za kazi badala ya kutafuta kazi.
We can also share how we started because also us we are job seekers, but as I can say, now we are job creators.
Havwe anasema elimu kutoka nchi za ughaibuni iliwaacha tu Waafrika wakiwa na matumaini ya kuajiriwa. Hata hivyo, mtaala mpya uliobuniwa sasa ikiwa ni pamoja na CBC unatoa matumaini kwa vijana wajao ambao bila kujali ukosefu wa ajira watakuwa wakiajiri wengine kupitia mawazo yao ya kibunifu.
And we have been sharing how we overcame to these following innovative products and ideas.
Kilimo cha hydroponic ni sanaa ya kukuza mimea bila kutumia udongo. Joel Omusaki kutoka Soweto, mtaa wa Kayole, ni miongoni mwa watu 21 wa kikundi cha Joyful Bird Self Help Group wanaofanya kilimo hiki cha busara kinacholingana na hali ya hewa.
In our case, we do the hydroponic farming of barley. We don't use soil. So we came up with this idea because of you can see the cost of feeds is high.
Teknolojia hii ni ya zamani kama historia na ilitumiwa katika bustani maarufu za Babeli. Umewahi kuona chai iliyochanganywa na mapera na mdalasini? Kedi Grace kutoka Kenya ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Kedi Botanic inayojishughulisha na bidhaa za mitishamba. Tayari ameshirikisha wazo hili la kipekee kwa wageni ambao pia walijitolea kulipeleka nyumbani.
It improves in digestion to those people who have bloating, acidity, flatulence, ulcers, it aids a lot.
Na kongamano hili la vijana mwaka 2023 likifungwa hii leo hapa jijini Nairobi, wafanyabiashara hawa wadogo vilevile wana kila sababu ya kutabasamu wanaporudi makwao wakiwa na jambo moja au mawili wamesoma kutoka kwa wenzao kutoka nchi tofauti, na kwamba watakuwa wanawaelezea wale ambao hawakupata fursa ya kuwasili mwaka huu 2023 hapa jijini Nairobi. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika ukumbi wa mikutano wa KICC, Nairobi.